Wangu, mbona uko huku saizi?
Nilikuwa nasikia kelele za mbwa sana. Ikabidi nitoke kuangalia. Can you imagine nimemkuta Duli amelala, afu mambwa anapiga piga kelele huko nje.
Lakini kwani umekutana na tatizo lolote?
Hamna tatizo lolote mke wangu. Hamna shida. Twende tu tukalale. Nadhani mbwa atakuwa anapiga kelele kwa sababu ya kushiba vizuri jioni. Lakini hamna shida. Ila huyu Duli huyu wako naye makini sana.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo. Niloyafanya yameongeza maumivu kwenye moyo wangu. Nilidhani tapata amani ya kupata mtoto, shida juu ya shida nimeongeza kwenye maisha yangu.
Kwa mama mtu inakuwaje? Mimi kesho nina show. Nimekuja kukupa taarifa, vipi utahudhuria?
Hapana, yaani mimi siwezi kuja kwenye show yako niko hivi nimepauka. Hebu cheki wewe mwenyewe ukiniangalia mimi niko vizuri kama ulivyonikuta mwanzo. Nipo ovyo ovyo, sina mafuta, sina perfume, sina vitu, yaani vitu vingi unavyovijua wewe vya mtoto wa kike sina.
Wewe usiwaze, kwani unahitaji kama shilingi ngapi?
Kama 30,000.
Basi wewe usiwaze.
Tulia hivyo hivyo, tulia, tulia. Yaani mimi naitwa Afande Biemera kwa niaba ya jeshi la polisi. Nimeagizwa na jeshi la polisi kuja kuangalia watu gani wanaofanya uharibifu. Huyu ni mwanafunzi. Umesimama vipi na mwanafunzi kwenye vichochoro kwa sheria ya nchi gani? Kwa katiba gani? Unajua kifungu cha sheria cha mwaka 1988 kinasema kusimama na mwanafunzi kwenye vichochoro ni kosa kisheria na adhabu yake inaweza kawa milioni 30 au kifungo kisichozidi miaka 5 jela. Sasa wewe kama umesimama na mwanafunzi hapa, nataka uniambie haya mamlaka umeyatoa wapi?
Hapana afande, ni rafiki yangu tu afande.
Sasa mimi nakusamehe vipi wakati umesimama? Unaona kabisa huyu amevaa red handed, huyu kaziro ni mwanafunzi. Mwanafunzi ana uniform. Aya, wewe unaenda wapi?
Nilikuwa naenda tusheni.
Unasikia anaenda tuition, anaenda tuition Kaziro, unamharibia masomo. Unamharibia masomo. Unajua kama hili ni taifa la kesho. Hivi unajua nikikupeleka jela unaishi miaka mingapi?
Afande, legezee kamba tumalizane tu asifike mbali.
Mimi nikikupeleka wewe jela nakupa kesi 5, 6 mpaka 7. Yaani kwanza nakupeleka kwenye kesi ya meno ya tembo, nikimaliza na kurudisha kwenye uhujumu uchumi, nikitoa hapa hivi nakupa kesi ya Naironi, na Naironi ndani ya mfuko wa Naironi kuna bangi. Kwa hiyo una kesi karibia 7, 8, 9 za uhujumu uchumi wa nchi. Huyu mtoto ni mdogo, bado anasoma. Unamharibia malengo yake. Wewe unataka kumfikisha wapi huyu mtoto? Haya, hiyo kamba tunairegezaje?
Afande, shika hii hapa hii.
Sasa unanipa 20,000. Hivi unajua jela utakaa miaka mingapi wewe?
Afande mwenyewe na show ni nauli yangu tu imebaki nayo afande.
Tumpe tu aende.
Sasa hapa afadhali. Haya, potea. Hii kazi nyepesi. Kiduchu ndo master plan. Mimi hapa ndo Kiduchu napomkubali kazi. Tushapata 30,000. Sasa huyu Kiduchu hapa tutakutana nyumbani. Wanasema akatezirebo ankia kaijabo igoro.
Jombe kiroba kavurugo bara mara kubetu taperi na tamaa, napenda ujana napenda na
Shemeji, nilikuwa na maongezi na wewe.
Hamna shida. Njoo tuzungumze.
Yaani shemeji, mi ningeomba usipendelee kuingia tena chumbani kwangu.
Kwa nini? Unamwogopa Tami? Au unaogopa kilichotokea jana?
Ndiyo, kama vile wewe unatoka tu na dada naye anaingia, ingekuwaje angetukuta?
Sasa umeona nimetoka, yeye ndo akaingia. Kwa hiyo hajaona chochote na wala hajajua chochote. Sidhani kama kuna tatizo katika hilo.
Kuna siku atatukuta pia na atatuona.
Sikiza nikwambie tu. Mimi ndo mwenye nyumba hii. Na mimi ndo muamuzi wa mwisho. Kwa maamuzi yoyote yanayofanyika lazima apitie kwangu. Hana uwezo hata kukufukuza. Mimi ndo nitaamua nini kinafanyika, nini hakifanyiki. Na hichi ninachokifanya ni maamuzi yangu binafsi.
Yaani mi nawaza hata kuondoka nyumbani kwangu.
Kufanya nini?
Sikiza nikwambie, wewe umeshawahi kufika hapa. Enjoy your life. Ukiacha ile pesa ambayo tumekuahidi mimi na mke wangu tutakupa, nimekuambia kuna fungu lingine lipo kwa ajili yako, na yote ni kwa sababu ya raha unazonipa. Sasa unataka kurudi tena kwenye maisha yale? Ukafanya nini? Unamwogopa nani? Kama nilivyokuambia, narudia tena, mimi ndo mwamuzi wa mwisho. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Kula maisha, mtoto mzuri. Alafu yani nilivyokuona tu umeshanipa hamu tena.
Shemeji.
Twende basi ndani. Wewe usiogope, dada yako arudi saa hizi. Twende.
Mke wangu namisi mke wangu, mke wangu, I love you my wife.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi biashara matangazo naona. Naona biashara matangazo. Ehe, mnauza nini? Mnahusika na nini? Vipochi, mnauza perfume, sumu za panya au nini?
Tulikuwa tunamhitaji Muna.
Muna gani sasa? Mnabidi mnifafanulie. Wewe ni nani?
Sikiliza wewe mzee. Kilichotuleta hapa ni Muna. Tunamhitaji Muna na sio maelezo yako. It's not your business.
Yaani wewe binti Kaziro, usichokijua mimi hapa nina masters, nina degree. Yaani mimi naweza nikaongea English hapa asubuhi mpaka jioni Kaziro. Nishawahi kuongea English mtaa mzima huu. Watu wote wakawa wanapanga foleni kuniuliza ninaongea kitu gani hawaelewi. Ndio maana nimekaa hapa nikawauliza, inywe mliwaha, mzaruoa, murugo makagoa. Kwa hiyo nilivyowaona hivi mmekuja na vinguo vyenu vifupi vifupi hivi Kaziro, nikasema labda ni wale wa dada zetu wale wa Bukumbiri sharp sharp shuta shuta. Sasa nikaa nashangaa ili ni nini linaloendelea hapa? Muna hayupo. Sikilizeni, hapa Muna yupo. Kama mmekuja kumchukua Muna Kaziro kwenye hizo nguo za kwenu hizo mlizovaa hivyo hivyo ni vinyamuro Kaziro, mwajua Arabu cha kwanza mlibushi. Nyie mko uchi hivyo mnataka kumchukua Muna, mnaenda kunyamka naye wapi? Oguna mnyamuro, mmevaa mnyamuro hiyo. Kule Bukoba ukienda kule hizo wanaziita mnyamuro. Mnyamuro, mnyamuro, waja. Zinapigwa hadi ngoma za mnyamuro. Sasa haya hizi mnyamuro mnaenda nazo wapi? Hebu jamani sikilizeni, msiniharibie binti yangu, naomba muondoke. Msiniharibie Muna wangu, naomba muondoke Kaziro.
We mjomba wewe. Nini sasa hizo ngonjera zako na marafiki zangu?
Mimi nilikuwa nawakaribisha, nawaambia karibu.
Anatukaribisha wapi mnafiki huyu? Kwanza tumefika ni anaongea tu yeye. Hivi ukoje wewe mzee?
Aye, jamani Kaziro. Mimi sijabwata. Nilikuwa nawaelekeza tu kwamba karibuni. Sema ndio bado tunainjika maji hapa, vyakula bado havijaiva. Nikamwambia Muna bado anajiandaa andaa Kaziro.
Yeye anakaza kutubwatiza hapa, tafikiri tumekuwa watoto wadogo sasa.
Hivi mjomba, mimi sikukusikia nipo ndani. Nakusikia unapiga kelele muda wote afu unasema unakusingizia. Tulikubaliana nini? Tulikubaliana humu ndani kila mtu ataishi maisha yake. Sio kwenye kula, sio kwenye kufanya chochote. Wewe unatakiwa umtafute yule mwendawazimu mwenzako, mkafanye shughuli zenu, mimi sitowafuatilia. Na marafiki zangu ukiona tena wanakuja hapa, mchezo wa kuwafokea sitaki. Uone kama kituo cha polisi.
Sawa Kaziro, niwatakie kazi njema. Muwe na kazi njema Kaziro. Mnikumbuke na nyinyi kwa utukufu wenu. Mkienda mnikumbuke na mimi.
Achana naye huyu mwenzenu, kuna muda mina lake haifanyi kazi.
Ila Muna nwe na wanyonye barungi. Ana marafiki wazuri Kaziro. Ukiangalia kama yule mweusi, ukiangalia kale keupe, yani visaizi vile vile. Nikajua wametoroka Kimboka wale. Nikajua wametoroka Kimboka wanakuja kunifuata mjomba Kiroba, wamenisikia kama nina mapene yangu, nina mapensheni yangu humu ndani. Wakajua wanataka kunichuna sasa hivi asubuhi asubuhi tunachunana. Ila kile kizuri au niongee na Muna anipe yule mmoja. Acha kache, wale warafiki zake na Muna wale wanaonekana wale ni kausha damu. Wale wanaweza kunikausha.
Tami, unawezaje kufanya kitu kama hiko? Yaani kuleta mwanamke ndani atembee na mume wako kweli? Hivi unajua unachokifanya sio sawa eh? Hivi una moyo aina gani rafiki yangu?
Kama nilivyokuambia shoga yangu, haya ndio mambo yanayoendelea nyumbani kwangu. Yaani mume wangu amebadilika wewe Nora. Acha tu. Yaani kipindi kile mimi ndo nilikuwa nawahi kurudi nyumbani. Ila nashangaa sasa hivi ndo nawahi kurudi.
Yaani utakuta hata nikirudi mchana namkuta tayari amesharudi. Inanipa mashaka sana.
Hapo sio sawa. Kuna kitu kinaendelea. Endelea kuchunguza. Wanakuzunguka.
Najua, lakini nimefanya yote kwa ajili ya furaha ya mume wangu. Nimefanya hayo yote ili tu tupate damu yake. Sikuwa na njia nyingine ya kufanya Nora. Ningefanya nini sasa rafiki yangu?
Na kama utapata changamoto nyingine usisite kuja kuniambia, nikakupa ushauri.
Sawa rafiki yangu, asante.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo. Niloyafanya yameongeza maumivu kwenye moyo wangu.
Sasa sikiliza mjomba, unajua Kiduchu, unaona hizi mbaazi hizi zinaongeza vitamini A, B, C, D mpaka F kwenye mwili wa binadamu. Ndio maana mimi nimeshauriwa na daktari sasa hizi tujitahidi tunapokuwa tunakosa mboga, walau tunachanganya, yani tuache kula hizi chips mayai kila siku. Amesema sasa hivi tule mbaazi. Unajua mbaazi zinaongeza nguvu wewe.
Yaani wewe sio kwamba sijui madini joto, sijui madini nini. Umekosa plani za kunilisha mimi, umeona unilishe mboga za majani.
Sio plani. Mimi nishawahi kukosa plani Kiduchu. Mimi niona plani nikose kukuambia kwamba nina plani. Hivi wewe kuelewa wasi. Yaani mimi nikose plani mpaka tule hivi. Haya ni matokeo ambayo nimeyapata kule kwa daktari, kaniambia kwamba tule mbaazi sasa hivi. Tule mbaazi hata siku tatu walau. Siku tatu alisema, siku tatu au nne.
Sawa, mtajua wenyewe, lakini mjomba, mimi moshi unaniumiza.
Wewe unasema moshi unakuumiza? Usijali Kiduchu Kaziro. Mimi nimeshaagiza magari ya magesi yako bandarini yanakuja. Tutakuwa tunapanga hapa foreni ya magari ya magesi.
Bas, bas. Mjomba, hata mimi wewe kunifanyia hivyo?
Kumbe umenishtukia na wewe. Yaani wewe no rugezigezi wewe. Yaani wewe umenishtukia. Sasa sikiliza. Hapa leo tunakula tu hizi mbaazi kwa leo. Yaani ni kwa leo.
Habari.
Salama, karibu.
Samahani, nilikuwa namuulizia Kiloba.
Kiloba gani unayemuulizia? Maana humu ndani tunaishi watu wawili tu, mimi na dadangu.
Jamani, si jirani yule pale jirani yenu kabisa kaniambia Kiloba anakaa nyumba hii hapa.
Watu wa mtaa huu utawaweza basi, wanalopoka lopoka tu, humu hamna kiloba wala kisembe.
Sawa.
Yule ameondoka.
Hayupo, ashaondoka.
Uloga mama zima, unasema ukweli
Ndiye, hebu toka bwana, ashaondoka.
unajua labda nikwambie kitu kimoja mimi ambacho ulikuwa ukijua. Yule pale ni mama wa vikoba. Wale wa mama wa vikoba mimi niliwakopaga. Sasa yule pale ndo kijumbe wao, sijui Kaziro, sijui ndo nani, lakini yule ndo ananifuatilia sana, anataka hela yake. Kwa hiyo yule ukimwona tu hapa piga kelele hata za mwizi.
Sasa wewe mjomba, na vikoba wapi na wapi? Au kuna mambo mengine?
Ni eti ni vikoba, hamna, sio vikoba. Yule nilimkopa, kuna kahera nilimkopa ili anisaidie ili tuweze kuendesha maisha mengine hapa nyumbani. Sasa ile hela bado ananidai mpaka saa hizi. Kwa hiyo kora mbona, yani kila ukimuona wewe unanistua, labda akitokea amekuja hapa, sawa?
Mjomba Kiroba ndo kavurugu bara, mara kubeti utapeli na tamaa, anapenda ujana, anapenda na
Dizonga, kwani hapo usichokelewa ni nini? Mimi nakupenda, unamng'ang'ania Muna wewe wa nini? Mwenzio ana mtu wake. Hivi ninavyokuambia sasa hivi ipo kwa Bashi. Embu nipe nafasi. Mimi mbona nakupenda. Ungekuwa na mimi sasa hivi tungeshatoboa. Nashangaa unamng'ang'ania wewe Muna.
Hebu sikia. Unajua unachoshindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua Muna akipenda anapenda kweli, si unajua zile. Sasa wewe cha kufanya ili labda mimi nikuelewe. Wewe toka hapa, tafuta PA, tangaza dunia nzima. Labda uko na dunia nzima ikuelewi, wewe nenda bako kwenye maredio nini, zunguka, fanya ufanyavyo. Ila mimi kwa Muna ndo nisha fall in love. Kwa hiyo unavyokuja nini unaniletea pigo hizo, mimi nakuwa sikuelewi ujue. Alafu unaniletea utofauti. Hauna nichukulia barida nini au sio?
Nisikize Dizonga, ninavyokuambia Muna hakupendi.
Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Mbona unakuwa mshauri mzuri sana kwenye mahusiano ya watu? Alafu ni vyema ukatafuta njia sahihi ya kupata kitu ambacho unakihitaji kuliko kumharibia mwingine ili iwe faida kwako. Hivyo ni rafiki gani wewe? Kwani nimeamini adui hatoki mbali. Yaani wewe ni rafiki lakini rafiki wewe, yani sijui hata nikufananishe na kitu gani. Mbona ueleweki wewe? Kushoto unapataka, kulia unapataka. Haya, mpaka hapo umeongea umepata faida gani? Nakuuliza wewe.
Mamtu, sema achana naye, mshamba tu, si unajua zile. Oya, chekecha. Chekecha. Njoo kaya.
Baby, hii nguo umeiona ilivyokuwa nzuri.
Wow. Hii ni nzuri sana. Ila hii ni mtoto wa kike au wa kiume?
Hii wa kiume, ngoja nitafutie wa kike. Ya kike hii hapa sasa.
Ah, okay. Nzuri pia, lakini wewe unapendelea mtoto aina gani? Awe wa kike au wa kiume?
Mimi napendelea wa kike.
Ah, mimi nataka wa kiume bwana.
Mimi sitaki.
Eh? Au tufanye hivi, tukubali atakayezaliwa, si ndio?
Yote atakayezaliwa basi.
Rudisha ile mwanzo.
Ya hapa hii.
Ya, hii nzuri zaidi.
Yaani nzuri, afu ina kikofia.
Hata bei zao kidogo naona ni reasonable.